Ya mazingira haya, umma wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umma huu katuamrisha wanawake lazima mjistiri. Na mwanamke ana dress code tatu. Dress code ya kwanza anapokuwa yeye na maharimu zake. Maharimu zako maana yake ni wale watu ambao hawafai kukuoa wewe, kama ndugu zako wa kiume, kaka zako, maami zako, wajomba zako, baba yako, wale wanaitwa au mkweo, wale wanaitwa maharim kwako. Wale unapokuwepo nyumbani kwako au nyumbani kwenu, unaweza ukapunguza nguo zako, ukavaa gauni lako tu, kanzu yako tu, kichwa wazi kabisa, kichwa wazi, sehemu za mapambo ziko wazi, umevaa nguo yako, miguu inaonekanwa, umejitia marembo yako yanaonekanwa, hakuna tatizo. Na kwa mumewe mtu bila shaka hilo linajulikanwa, ni zero distance, hakuna junaa, sheria imejuzisha, hata wawe kama walivyo, hakuna tatizo. Dress code ya kwanza hiyo. Dress code ya pili kwa mwanamke anapokuwa yeye yupo nyumbani kwake au nyumbani kwao, lakini pana watu wanaitwa ajnabi. Watu ajnabi maana yake ni wanaume wanaofaa kukuoa. Unatakiwa lazima ujistiri. Bila ya kufanya hayo, hisia za kijinsia akikuona yule mtu zitaibuliwa tu na zitataka kushibishwa. Hatima yake mnakuja kushughulishana katika taasisi kama hizi vyuoni, nyie na wanafunzi wa kiume. Hatari hizi ni positive na negative, zikikaa pamoja ni mtihani, lazima patatokezea sparks tu hapo kabisa. Basi sheria imeweka dress code ya pili ni hiyo. Wewe upo nyumbani kwenu au kwako, lakini pana watu ambao wanafaa kukuoa, wanaitwa watu ajnabi. Shemegi yako ni mtu ajnabi, usikae kichwa wazi mbele ya shemegi yako, wala usioneshe mapambo yako mbele yake. Ikiwa shemegi yule shemegi ndugu wa mumeo, au shemegi kama tulivyozoea rafiki wa mumeo, au mwingine yoyote ambaye anafaa kukuoa, makazi zako, watoto wa ami yako, watoto wa halo, watoto wa shangazi, watoto wa nani, wa anti, hao ni watu ajnabi, wanafaa kukuoa wewe. Kwa hiyo hata ukiwa umeolewa, lakini wanafaa kukuoa. Akikuacha mumeo anaweza akakuoa ile. Kwa hiyo kama uko ndani, unatakiwa ujistiri kwa nguo yoyote ile. Sheria wala haijaweka nguo ya aina gani, lakini ujistiri, ubakishe zile sehemu zinazoruhusiwa kisheria, yani uso na viganja vya mikono. Kwa hiyo ukivaa mwenyewe gauni lako refu mpaka chini, mwanamke kavaa hivyo akawa amejistiri na shungi yake au kanga yake, au kavaa matenge yake, kabakisha uso tu na viganja vya mikono, au nguo namna yote ile, lakini kabakisha uso na viganja vya mikono. Si lazima avae buibui mwanamke akiwepo ndani. Hiyo dress code ya pili. Ama dress code ya tatu, mwanamke anapotoka nje ya nyumba yao, umevuka kile kizingiti geti, nje ya nyumba yao au nje ya nyumba yake kama kaolewa, anatakiwa lazim awe fully dressed, properly covered, avae kitu kinachoitwa jilbab au buibui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayuha nabiyyu qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Yani Mwenyezi Mungu kawaamrisha wanawake wanapotoka nje ya nyumba zao, nje ya majumba yao, wajistiri properly, wavae mabuibui. Buibui ni nguo gani? Sheria haijataja kwamba lazima buibui liwe rangi nyeusi, hasha wakala. Buibui inaweza kuwa rangi nyekundu, rangi nyeusi, sijui rangi ya kijani, alimuradi isiwe na madashdasha, ikawa ina marangi rangi ya kuvutia. Ikiwa kuna marangi ya kuvutia, hiyo inaitwa tabarruj na unapata dhambi na utapelekea kuibua hisia za kijinsia za wanaume, halafu yatakuja kutokezea hayo yanayoitwa mporomoko wa maadili. Tutakuwa tume lose kabisa ile dignity yetu, na yatakuja kutokezea mengi ambayo hayafai kama yanavyotokezea leo vyuoni. Hatima yake kwa jambo la kusikitisha, kumradhini kwa kutumia neno hili, lakini wengi Mi mwalimu nakaa na wanafunzi huwa nawapa nasaha. Ukweli ni huo, wengi wengi wanafunzi vijana ima totally sexually minded au halfway. Utakuwa na concentration gani wewe ukiwa una akili yako inawaza mambo kama hayo tu? Utakuwa na concentration gani ya masomo? Halafu unadanganya sasa nyumbani huko, tunaendeshwa mbio, ma lecturers hivi, ma lecturer, kumbe wewe mwenyewe hujajiorganize. Wewe mwenyewe kumbe huna quality ya kuwa mwanafunzi maskini. Ni sexual minded, huna concentration yoyote. Wewe kutwa unachezea simu, unaangalia mambo yasiyofaa tu. Wewe utakuwa na concentration gani? Hatima yake anapita mwanafunzi, halo halo, vipi, nisubiri, na mambo kama hayo inakuwaje? Lakini wanawake mkiwa mmejistiri, haya yatapungua kwa wanaume. Kwa hiyo buibui ni nguo ambayo si lazima iwe rangi nyeusi, lakini inaweza ikawa rangi yoyote, isiwe na rangi nyingi za kuweza kuvutia. Hiyo ndio sheria zake hizo. Halafu ni nguo ambayo ni ample enough, ni nguo ambayo sio iwe imekubana, ni nguo ambayo imekuachia mwili, sio iwe inakuchora ule mwili kabisa. Hilo haitwi buibui, hiyo inaitwa tabaruji. Utapata dhambi na utawafitinisha wengine, utaibua hisia za kijinsia huku kwa wengine. Na ajitupie juu yake khimar. Khimar wengine ndio husema hijabu au kilemba, namna hiyo. Khimari ya kisheria maana yake itoke kichwani ifunike kifua. Mwanamke akiwa kafunika kifua, shungi yake imefunika kifua, alhamdulillah, kashavaa nguo ya kisheria, na maadamu buibui lake limefika chini, sio nyayo zionekanwe. Mwenyezi Mungu kasema illa ma dhahara minha, isipokuwa sehemu zinazoruhusika kuonekana. Ibn Abbas akatafsiri aya akasema alwajhu walkaffain, ni uso na viganja vya mikono. Kwa hiyo ikiwa buibui halijafika chini, mwanamke alokuwa machua, lakini tusema mwanamke alokuwa machua, mwanamke alokuwa hajafikia balighi hana dhambi, anaweza akatoka kichwa wazi, lakini labda tu atakuwa anafanya, yawezekana Mwenyezi Mungu aumba maumbile tofauti tofauti. Yawezekana mtu hajafikia bulugh, lakini ikawa kashakuwa ana mvuto kwa wanaume, lakini akitoka nje si kama anapata dhambi yule kabisa. Hukumu ya kisheria haitaki kugeneralize mambo. Kila jambo ulipe haki yake na hukumu yake kwa mujibu wa Uislamu. Ndio Uislamu unavyosema hivyo. Kwa usigombane na mtu, wewe mtoto wa miaka 10, 12, kwa nini wewe mpige, wewe huna maana? Mimi siku moja nilikuwa nipo chuoni nikienda na mwanangu mdogo hivi, ustadhi vipi bwana, vipi bwana, vipi? Naambia vipi? Mbona umvalishi? Naambia nimvalishe nini? Kwani kwake yeye kashakuwa wajibu huyu kuvaa nani, kujistiri kichwa chake nini? Naambia huyu ni mtoto mdogo jamani. Mfano tunatoa mfano tu. Kwa hiyo ikiwa buibui halijagusa chini, halijafunika nyayo, basi uvae kitu, kama utavaa soksi au utavaa kitu gani, lakini sheria umeruhusiwa mwanamke uso na viganja vya mikono tu, that's all, usi exceed. Tafadhali usidharau haya, ni amri ya Mola Muumba alotuumba hiyo kabisa. Ukionesha sehemu nyingine zaidi ya hizo, utakuwa unapata dhambi na itakuwa ni hatari kubwa yaumul qiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Viungo vyote, ngozi zote hizi Mwenyezi Mungu atazipa amri zizungumze. Ya Rabbi, huyu aliniweka wazi huyu, sehemu hii mikono hii yote inakaa wazi. Kwa hiyo nguo zenu wanawake, mnapotoka nje ziwe ample enough, zisikukabeni miili yenu, wala msijitie manukato, wala zisiwe na mapambo pambo ikawa zinavuta watu, yani wanaume. Ukifanya hivyo basi alhamdulillah, ukiwa umetoka umejistiri namna hiyo, basi alhamdulillah umetoka kisheria, na tutapata kuhifadhi haya maadili yaliyoporomoka yanayopigiwa kelele mpaka humu katika taasisi kama hizi.